Nimealikwa katika mahafali ya Kivule Sekondari. Kwanza namshukuru mwenyekiti wa bodi aliweza kunipatia barua. Nashukuru tena jopo la walimu liliweza kunipatia barua tena. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, mwanaharakati huru. Mimi katika mchango wangu, hii shule kwanza mwanangu anamaliza, Ida Bihimba anamaliza katika mahafali haya, na hapa leo yupo anasherehekea mahafali yake ya kumaliza kidato cha 4, na huyo ndio mtoto wangu wa kwanza. Mimi kama mdau wa maendeleo katika hii kata ya Kivule, sipendagi mambo ya mbamba nyingi, sipendagi mambo ya hali hali nyingi, kwa sababu hali hali nyingi tunapata aibu baadaye, kwa sababu Mungu naye ana mpango wake. Inapowezekana tuifanye iishe. Mimi katika mchango wangu nitawakabidhi mifuko 10 ya simenti na nimekuja nayo hapa. Nitasimamisha jopo la bodi, nitaenda kuwakabidhi mifuko hiyo 10. Vile vile Madam Neema yuko hapa, apunge mkono. Alinifuata kijiweni kwangu. Mimi ni mtoto wa kijiweni tu madam. Mimi ni mtoto wa mtaani tu, lakini nauliwa na maendeleo. Aliniomba vifaa vya michezo. Utasimama, utakuja nikukabidhi mipira kwa ajili ya michezo. Hii shule ni yetu wote. Tunafanya hivi vitu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunawiwa na nchi yetu. Unaipenda nchi yako kwa njia gani? Usipende kwa mdomo nchi yako. Uwe mtu wa kuthubutu, wa kuonesha vitendo kuwa ni wewe ni mmojawapo ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafanya vitu hivi ili tuache alama, kuna leo na kesho. Mimi nafanya vitu hivi mheshimiwa, na nia yangu kubwa ni kuacha alama, na alama ni kitu muhimu sana katika maisha.
Tunakushukuru sana ndugu wazazi, hii ni mwanzo. Mzazi mwenzenu ameonyesha upendo mkubwa sana, ameacha alama na ameuliza swali, je, wewe unaacha alama gani? Wewe unaacha alama gani Kivule? Mtoto wako anamaliza ndio, lakini je,